Kimaro mme wangu, yani leo mimba yangu inataka tukafanyiwe fujo fujo hivi, yani namaanisha kwamba twende tukakope benki, alafu tuje tunyang'anywe kila kitu ndani, tuanze kama tulivyokuwa mwanzo tulivyoanza maisha.
Wetin be this? Wetin be this?
Yani napenda tu tufanyiwe zile fujo fujo fulani hivi, watu wachukue kila kitu ndani, alafu tuanze mwanzo kabisa maisha yetu yalivyokuwa magumu vile, tupate tabu, tuteseke, ndo mimba yangu inavyojisikia hivyo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yani ninavyotaka, yani usiwajua leo akija hapa anachukua kila kitu, anachukua TV, sijui makochi, anachukua nini, sijui kapeti, friji, kila kitu anachukua kila kitu ndani, waviondoe vyote, tuanze upya, tuanze kweupe pe, ndo ninavyotaka hivyo, na ndo mimba yangu inavyotaka hivyo, yani kwa mwanangu yeye unyama.
Unasemaje wewe kimama mbwinyo, mbona sikuelewi? Wewe kiporomoto mbinjuko unataka nini wewe?
Sasa hapo unielewi nini na wewe? Mimba yangu inataka tukakope benki na fujo juu, mme wangu.
God have mercy upon us.
Kwani wewe hutaki mtoto wako apate raha jamani duniani? Sasa hapo kinachokushinda wewe nini baba kijacho?
Yesu na Maria. Tunakoelekea utakuja kunizalia dalali au mdangaji, na hiyo mimba yako sasa ilivyokaa pembe tatu kama sambusa. Hivi huyo mtoto wako humo ndani anacheza tengetenge nini? Ujue nitakuja kukuzibua mbata wewe kimama mbwinyo, nikupindue hicho kizazi kikae juu chini na hicho kichwa nigeuze mbele nyuma.
Ujue nitaanza kulialia hapa mme wangu. Ujue mimi ni mkeo. Kwanza nimekumbuka jana nilikuomba ukanichukulie fomu ya kuwa kipa wa Yanga ukazingua. Natamani niwe najirusharusha tu kwenye goli kama DGGR. Mwanangu anataka hivyo bwana. Alafu usinizingue zingue bwana. Kweli wewe mwanaume unanipenda kweli wewe?
Kweli nimeamini ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa kibwengo. Sasa kama unapenda kujirusharusha, si upande gorofani pale posta ujirusherushe pale ujiangukie huko chini, au basi panda mbinguni huko juu ujirusherushe. Acha kunisumbua bwana na kunipigia makelele we bata mwenye kwashakoo. Eti uwe golikipa wa Yanga. He? Wewe una akili timamu kweli wewe? Unaenda kudaka uwanjani, si utaacha hiyo mimba pale uwanjani chini? Ukadake nini na wewe uwanjani hapo? Acha ujinga wako wewe bata mwenye kwashakoo. Mwangalie kule kangaroo beta. Unataka kuongea vitu vya kijingajinga hapa? Hebu toa ujinga wako huko na kome lako kama treni mchongoko.
Kweli nimeamini hamna mmiliki wa mimba hapa.
Jesus, Jesus, Jesus.
Maana hivyo vitu vidogo vidogo tu tayari ushaanza kulialia unalalamika lalamika. Sasa mwanaume kweli wewe au mwanaume suruale? Kitu gani la hovyo wewe? Ushaanza kunukunika nukunika hapo unalialia unalalamika lalamika. Sasa unalalamika nini? Ulipokuwa unatia mimba unasikia tamu alafu una sasa hizi kulalamika lalamika.
God have mercy upon us.
Mjinga nini? Hebu pambana huko kama mwanaume. Unataka kuwa baba kijacho afu unalegea legea kama mtoto wa kike. Pambana, kaza msuli. Mtizame na komwe lake lile. Pala lile limeng'aa kama sufuria mpya. Toka hapa.
Alafu wewe mwanamke, naona adabu sasa hivi imesha kuisha, si ndio eh? Sasa wewe jana usiku ulivyokuwa unaniagiza vile vitu, ile akili yako ilikuwa imeenda kuzimu imerudi nini? Eti mwanao eti anataka jino la chui, eti manyoya ya ngedere, sijui maziwa ya simba. Hivi wewe na huyo mwanao mna nyota ya vibwengo au vikaragosi nini? Mbona humo ndani ni kama umebeba kimbwinyo? Eti hicho kitoto chako kina akili kweli? Eti kinataka eti sasa babake niende porini nikatafute sijui eti maziwa ya simba. Hicho kitoto kinataka kuniue nini? Eh? Mbona hakina akijielewi humo ndani? Kina akili kweli? Hivi ukikizaa hicho kitoto sasa si kinaweza kikawa hata kitemineta au kijini. Hivi he he mama yangu, sijui hata tunaenda kuzaa kitu gani. Hivi hiyo mimba kweli? He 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 he. Hiyo mimba sijui imebebwa nini humo ndani. Hicho kitoto kitakuwa kiroboti nini? Hebu kuwa makini mama na vitu unavyoniagiza, utaniua. Eh?
Afu afadhali umenikumbusha mme wangu. Nimeshakumbuka kitu. Afu sasa hivi kila siku saa 8 nataka uwe unaenda kunichukulia filigisi ya kuku mwenye mimba. Alafu wewe unanichukulia miwa ile ya vipande vipande iliyokatwa ile kwenye mfuko ile nataka niwe natafuna usiku. Alafu pia nataka wewe unanunua mafenesi, sawa?
Wetin be this? Wetin be this?
Mafenesi unakuja kutengeneza juisi na kunywa usiku.
God have mercy upon us.
Maana usiku huwaga najisikia hamhamu ya kutafuna miwa, kula filigisi fulani hivi za kuku. Alafu pia niwe nakula na kunywa na juisi ya nani ya fenesi. Sawa baba. Alafu mimi sipendi hivyo unafolalamika lalamika unafolialia nikiwa nakuagiza vitu. Huo ni ubwege huo. Sawa eh? Wewe umetia ujauzito kwenye ile tumbo, sawa eh? Sasa utulie. Maana huyo mtoto akizaliwa atakuwa ni mtoto wako. Acha kuwa na kiherehere, sawa? Kujibujibu ujinga ujinga. Sawa? Mtu gani umezubaa kama mkojo wa alfajiri?
God have mercy upon us.
Hebu peleka ndani kipepe mnyegezo chako, acha kunichanganya akili zangu hapa. Ubongo wangu umeshatofyolewa na uchumi mpaka kwenye kipepe mnato, alafu na wewe pia unakuja kunichanganya ubongo wangu saizi. Hebu peleka komwe ndani huko kama nani treni mchongoko. Hebu mwangalie kule na macho yake alivyomtoka kama kobwe aliyekosa vitamini C. Hebu nipishe bwana. Peleka kule tumbo ndani kwa mkalishane huko uji, sijui mkalishane vitu gani huko. Unaanza kuniambia vitu gani hapo? Unalalamikia unataka niwe nakuletea filigisi usiku saa 8. Huo si uwanga huo na nani? Na uchawi. Hivi wewe mwanao, mimi ndo maana nimekwambia ukija kuzaa, sijui kama hujazaa Terminator au robot, bahati nasibu. Maana yani wewe saizi unataka tu juisi ya fenesi. Juisi ya fenesi usiku inakusaidia nini kwenye maisha yako? Alafu wakati huo pia eti unataka wewe unatafuna miwa usiku. Umeona wapi mtu anatafuna miwa usiku? Wewe mwanamke, hiyo mimba yako ina nini? Sijui hata mimba nilikuwekeaje keaje. Mama yangu mpaka anaanza kupata wasiwasi.
Jamani, kweli hapa mume sina. Sasa unakasirika kasirika nini? Eh? Sasa mwanao kalalamike kwa nani jamani? Mwanao akitaka kupata vitu fulani anavyovihitaji kwenye maisha yake huko tumboni. Kwa maana yake aenda kalalamike kwa watu huko mtaani, si ndio eh? Unataka nikatafute mwanaume mwingine huko niwe namlalamikia matatizo ya mwanangu, si ndio? Wewe mwanaume gani wewe? Eh, kweli hapa mwanaume sina. Sasa sikiliza, mimi naomba kitu cha mwisho hapa. Sitaki tena ubishi wako na sitaki tubishane bishane. Naomba hiki hapa hiki unisikilize tena unielewe. Nataka uende ndani ukatoe kila kitu kwenye friji. Sawa? Ukatoe kila kitu kwenye friji, uisafishe na friji safi kabisa. Nataka niingie mle ndani. Mwanangu anasikia joto.
Wetin be this? Wetin be this?
Sawa? Tena tangia jana usiku alikuwa anasikia joto mpaka alikuwa anateleza tumboni. Na sijui kama alivyokuwa anateleza hata alikaa vizuri. Maana nilisikia kabisa alijigonga kwenye kisogo. Sasa sijui alijigonga kwenye nini. Sijui uko ndani kwenye tumbo langu kuna meza, sijui kuna kabati. Maana nilisikia ti kama vile alijigonga kisogoni.
God have mercy upon us.
Sawa? Sasa ukatoe kila kitu mle ndani kwenye friji na utoetoe zile plastiki plastiki zilizojipanga kwenye friji pale zinazobeba vitu, sijui machungwa, sijui ni utoe zote, pabaki parefu, yani friji iwe ndefu kutoka chini mpaka juu ili niingie nitosheleze mle ndani.
Jesus, Jesus, Jesus.
Maana mwanangu anataka ubaridi baridi fulani hivi wa friji. Yaani kama yuko kama Ulaya Ulaya fulani hivi, maana yeye kwake yani hiyo ni kama anajisikia anasikia burudani fulani hivi, feni na upepo wake havimtoshi. Alafu unajua kabisa mwanangu mimi bongo bahati mbaya, sawa? Yaani mimi mwanangu uko tumboni bongo bahati mbaya.
Nyoko koko, nyoko nyoko nyoko. Eti bongo bahati mbaya. Huyo mwanao ni Chris Brown au ni Rick Ross? Acha kunitofyola ubongo mimi. Kwanza jana ulikuwa unajamba kama gari moshi. Hadi feni haikusaidia kitu na upepo wake wote tuliweka namba 5. Bado tu ilikuwa inapuliza ushuzi wako. Alafu eti huyo mwanao anakudanganya eti bongo bahati mbaya. Sasa kama unataka kulala kwenye friji, si uende ukalale mochwari ili upate huo ubaridi sasa unaotaka vizuri. Yaani huyo mwanao anataka mpaka eti supu ya kobe. Wewe uliona wapi mtu anatafuta supu ya kobe? Huyo ni nani? Ni mtoto au ni msukule mwenye nyota ya vibwengo? Hebu peleka mpunda wako ndani na sitaki tena kusikia kelele zako hapa. Toka, ingiza ndani komwe kule.
Jamani Kimaro.
Ni jina langu Kimaro Masawe Limo, na huyo mtoto wako tayari kashalegeza nate za ubongo wangu hapa. Yaani hata sijielewi saizi. Yaani sijui hata itakuwaje, na kesho ni kliniki. Sasa sijui hata itakuwaje tukienda huko jamani, maana hapa tu imeanza hivi. E Baba Mola nisaidie mimi. Yesu na Maria, wewe unayeniangalia sahi, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. So gusa hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya huyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mwenyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.